Mama masakata yandiria baba kantaria bozakata ikoria mama shandara babo korimanda yaria babo zekete rekara baba shakata yandaria baba koteria babo. Yesu jenga mji waliharibika ni maraba kanturia bozekete rima mama mashandara babo kontoria baba za rekara baba shekete yandaria baba. Ni kitabu cha Ayubu 42. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hapo ni baada ya Ayubu kuteseka sana. Wengi tunajua historia ya Ayubu. Umeteseka muda gani? Umeteseka kama Ayubu au umeshamkana Mungu? Kwa sababu Wakristo wengi wanamkana Mungu. Wakristo wengi hawataki kumtumikia Mungu kwa sababu ya maisha walio nayo. Wakristo wengi wameacha njia ya kweli, wamemkana Mungu, wamemwacha Mungu, wameamua kufuata njia zao wao wenyewe. Sikiliza neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema Ayubu baada ya mateso yote, baada ya kulaani hata siku aliyozaliwa kwa ajili ya mateso aliyokuwa anapitia, maandiko yanasema hivi, akamwambia Mungu, ninajua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ayubu alisema hivi, hata kama nikifa nife ndani yako, hata kama ukinirejeshea unirejeshee nikiwa ndani yako. Kwa hiyo makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Mwanadamu anaweza kuzuia makusudi ya Mungu? Hawezi. Maroho ya kwenu hayawezi kuzuia. Marafiki hawawezi kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na ndiposa nimekuja siku ya leo nikiwa na ujasiri mwezi wa 4 ya kwamba namba 4 ina nguvu, ya kwamba there is balance katika maisha yako ndani ya mwezi huu. Mwambie Bwana, ninajua unaweza. Mwambie Bwana, ninajua unatosha. Mwambie Bwana, unatosha katika maisha yangu. Hakika ni heri umpende Yesu. Hakika ni heri ukae karibu na Yesu. Hakika ni heri usiwe na kitu chochote, lakini umshike Yesu. Lakini makusudi ya Mungu, yani kile kitu ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwako, hakuna anayeweza kukizuia. Hata wakuu wa dunia, hata miungu ya kwenu, hata mume wako, hata mke wako. Mimi nimejionea kwa macho yangu, wengi walidhubutu hata kufunga katika milima. Wengi walidhubutu hata kukusanyika watumishi, hata kwa watumishi wakiomba ili niangamie. Lakini sikiliza, kusudi la Mungu ndilo lililotimia. Habari njema ya Kristo katika maisha yangu ndio imetimia. Na ndiposa nina ujasiri siku ya leo kukuambia hakika, haijalishi ni majina ngapi wamekuita, haijalishi wanazungumza nini kwa habari ya maisha yako na maombi yako na Bwana, lakini makusudi ya Mungu leo hii hayatadhihirika. Bwana asifiwe. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Ayubu alisikia habari za Mungu za matendo aliyokuwa yakifanya, na ndiposa aliweza kuwa na imani kuu ndani ya moyo wake, akavumilia. Hatimaye aliona kwa macho yake baada ya mateso mengi aliyokuwa akipitia. Mke akamkataa, ndugu, rafiki wakaanza kumdhihaki. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini leo hii anakwambia, kwa kuwa Bwana, nilikuwa nikisikia matendo yako kwa masikio, kwa macho nilikuwa sijaona, lakini sasa nimeona. Ameona baada ya kuponywa, ameona baada ya mambo aliyoyapitia na Mungu kumshindia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Maisha haya tulionayo ni maisha yaliyojawa na dhambi na uovu, mawazo mabaya, hila, fitina, ugomvi. Watu wengi wanakukaribia ili wale na waishi kwa mgongo wako, lakini ninachokuambia, tubu kila wakati. We need the mercy of the Lord. Tunahitaji rehema za Mungu. Tunahitaji kila saa ukikaa mwambie Mungu ni rehemu, ili makusudi ya Mungu yaweze kutimia juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasikia kubarikiwa mwezi huu wa 4. Haijalishi ni wakati gani ninapita, haijalishi ni nini ninachoangalia mbele zangu, lakini kusudi la Mungu juu ya maisha yangu halitaweza kuzuilika na mtu yeyote. Nawe hapo ulipo, comment below hapo chini ukisema kusudi la Mungu alilokusudia kufanya katika maisha yako hakuna kitakachoweza kuzuilia. Rudia, kusudi la Mungu alilokusudia katika maisha yangu halitaweza kuzuiliwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi Mtemani, hasira yangu zinawaka juu yako na juu ya rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. O makarabo sakata yaneriama seka, wanaenda kuamrishwa hao wanaoona haufai leo, hao wanaoona wewe si kitu, hao wanaoona unapitia mateso, Bwana atakuwa na hasira juu yao, na Mungu atawashurutisha, atawaamurisha. Anasema basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkajiongezee sadaka za kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nini? Ribalakatosikete, saa inakuja utawaombea waliokudhihaki, kwa maana Mungu atawafanya waserenda chini ya miguu yako. Kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatendee sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama aliyonena Ayubu mtumishi wangu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, na Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo. Sema hapo chini, maongezeko. Unaenda kuongezeka, maana makusudi ya Mungu hayatazuilika. Nobody, hakuna anayeweza kuzuia Mungu kufanya kile anachotaka kufanya kwa ajili ya maisha yako. No one. Maongezeko yanaenda kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Bwana akaugeuza uteka. Ribakarabo. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja. Yani alitengwa. Alitengwa na kila mmoja kwa ajili ya majaribu. Umetengwa na kila mmoja kwa ajili ya vita. Umetengwa na kila mmoja kwa ajili ya hali unaipitia. Sikiliza neno hili likakufungue siku ya leo, ya kwamba Bwana anaenda kuugeuza uteka. Anaenda kuugeuza uteka. Na atakapogeuza ule uteka, ndugu watakukimbilia, marafiki watakukimbilia, majirani watakukimbilia, adui watakukimbilia, watakuja ili ule pamoja nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Endelea kumalizia hapo pengine ili uone utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. I pray double restoration.